Mungu anaamuru toba. Mungu anakuamuru, ananiamuru ugeuke kwa njia zako zote ambazo ni mbaya. Hiyo ni amri kutoka mbinguni, kwa sababu kama utafanya hivyo, ile siku mimi nitaondoka dunia hii, Mungu atatusimamisha mbele yake na atafungua vitabu vya matendo na matendo yatasomwa kinyume na wewe, na Mungu atakuhukumu. Kitabu cha Yohana 14 mstari wake ni wa 15. Yohana 14 mstari wake ni wa 15. Yesu ananiambia, anakuambia, kama mkinipenda mutazishika amri zangu. Yesu anakuambia ukimpenda utazishika amri zake. Unazini, unaiba, hauheshimu wazazi, hiyo ni wazi umpendi Mungu na uzipendi amri zake. Watu wengi wanapenda kusema nampenda Yesu, lakini kumpenda Yesu inatokana na kutii neno la Mungu. Yesu anasema kwa Yohana 14:15, mkinipenda mutazishika amri zangu. Usiue, usizini, waheshimu wazazi. Hayo ni maisha yako, hayo ni maisha yako kweli. Usitamani nyumba ya jirani yako, hayo ni maisha yako. Ukichunguza matunda ya maisha yako yanafanana na amri 10, yanafanana matunda ya maisha yako yanafanana na utiifu. Wewe nani? Wewe, matunda ya maisha yako yanafanana na utiifu. Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Mtu yote ambaye ana upendo ndani ya Kristo Yesu anatembea katika amri za Mungu. Uko na miungu mingine, unaenda kwa waganga, mpira inaweza kuwa Mungu wako, uko na sanamu. Ni nini unatumikia na moyo wako wote na nguvu zako zote zaidi ya Mungu? Unachukua masaa mangapi Facebook? Unachukua masaa mangapi Twitter? Unachukua masaa mangapi YouTube? Unachukua masaa mangapi WhatsApp? Unatumia masaa mangapi TikTok? Na uko na masaa mangapi kwa Biblia? Uko na masaa mangapi magotini ukimwomba Mungu? Wewe mpendi Mungu. Wewe unapenda TikTok, alafu na matarajio, unatarajia ukifa uende paradiso. Hiyo ni sanamu. Hiyo ni sanamu. Kuna watu hawakosi mpira, ukosi mpira, lakini neno la Mungu miaka inaenda. Biblia zenu mmeweka wapi Biblia? Biblia umeziweka mbali, hakuna kifungu hata kimoja kiko kwa moyo ambacho unaweza kukisoma bila Biblia. Lakini maplayer wote wa Arsenal na Manchester unawajua. Mungu wako ni nani wewe? Hiyo ni sanamu. Yesu anakuambia mkinipenda, mkinipenda mutazishika amri zangu. Usilitaje jina la Mungu bure. Hii yote ni Kutoka 20. Usilitaje jina la Mungu bure. Unaapa kwa udanganyifu, unaapa kwa uongo, unalitaja jina la Mungu na ukiendelea kuishi kwa maovu, hiyo ni kutaja jina la Mungu bure. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Uko na Sabato kweli? Unakumbuka siku ya Bwana? Ama wewe ni kazi na kazi na wewe, hauna muda na Mungu. Una muda na maisha yako na tumbo lako, hauna muda na Mungu. Haufungi kazi yako ukaenda kwa ushirika. Mungu anakuambia waheshimu wazazi, ananiambia, anakuambia waheshimu wazazi. Unaheshimu wazazi wako? Kutoka 20:12, waheshimu wazazi. Unawaheshimu wazazi wako?
Unaheshimu rais anayetawala nchi, huyo ni mzazi wa nchi. Unaheshimu mamlaka, mamlaka inayokutawala. Kwa feri kuna mamlaka, kazini kwako kuna mamlaka. Unamheshimu wewe, Mungu amemweka mbele. Mungu anasema usiue, usiue. Kutoka 20 mstari wa 13, usiue. Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Wewe unatoa mimba. Kutoa mimba ni kuua. Masturbation ni uaji. Kutumia mipira ya kujamiana ni uaji. Hayo ni maisha yako, hayo ni maisha yako. Kuchukia mtu kwa moyo, kuchukia mtu kwa moyo ni uaji. Hayo ni maisha yako. Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Kuna mtu unamchukia, umemuua. Kama kuna mtu umechukia, wewe ni muuaji. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15, yoyote amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua kuwa hakuna muuaji aliye na uzima wa milele ndani yake. Mungu anataka toba. Amri ya saba, usizini, usizini. Yesu anakuambia ukinipenda utatii amri zangu, mkinipenda mtazishika amri zangu. Usizini. Wewe ambao unalala naye, mumeoana, umeolewa, unashiriki tendo la ndoa, umeolewa wewe. Wewe nani? Wewe, huyo ni mume wako, achana naye. Kama si mume wako, wachana naye. Unashiriki tendo la ndoa, uko ndani ya ndoa. Wewe mama, wewe unashiriki hilo tendo, uko ndani ya ndoa, huo ni uzinzi, zinaa. Yesu anakuambia, ananiambia, mkinipenda mtazishika amri zangu. Tubu kutoka kwa uzinzi na usherati. Mungu ananiambia, anakuambia usiibe, usiibe. Umeajiriwa, wewe ni mwaminifu, usiibe. Unamwibia Mungu siku zake, usiibe. Mungu anasema kwa amri zake, usimshuhudie jirani yako uongo, usimshuhudie jirani yako uongo. Kazi yako ni kushuhudia tu uongo. Yesu anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Usitamani nyumba ya jirani yako, mifugo, mke. Hivyo na Mungu anasema usitamani. Ukijua ni mvunjaji wa amri, Mungu anataka ufanye nini? Mungu anakuita utubu. Mungu anakuita utubu. Mungu anatuita tutubu, halafu tumwamini Yesu Kristo. Dhambi hizo tulizozivunja kwa amri ziondolewe kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu andikie amri zake kwa moyo wako. Mungu andikie amri zake kwa maindi yako. Pendwa, Mungu anataka toba. Mkinipenda mtazishika amri zangu, asema Yesu Kristo. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Hivyo ndio Yesu Kristo anasema. Amri za Yesu ni zile za Mungu. Mungu anataka toba. Chunguza maisha, chunguza mwenendo wa maisha yako. Maisha yako yanampendeza Mungu? Maisha yako yanafanana na amri 10? Yesu anakuambia, Mungu anakuambia tubu.